Zungumza anasemaje? Kitabu cha Isaya sura 42 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nasema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mstari wa tatu, mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata atakapotokeza hukumu kwa kweli. Kwa hiyo Mungu anajua hivi vitu vya ishara, kwamba kama we ni utambi unaotoa moshi, kama wewe ni utambi unaowaka, yeye hata kuzima, hata kuzima. Angalia katika kitabu cha Isaya 43 mstari wa 17 pale unaweza ukaona Biblia inazungumza, inasema Mungu akitaka kuwazima waovu, akitaka anawazima kama utambi unaotoa moshi. Biblia inasemaje? Kitabu cha Isaya 43, Isaya 43 mstari wa 17 anasema atoae gari na farasi, atoae gari na farasi na jeshi la askari na uwezo wamelala, hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Kwa hiyo unazimwa na wachawi. Ndio maana lazima uhakikishe nuru yako, mshumaa wako, ile itakuwa ni simbo, ni ishara tu wakati tunatamkia. Na kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 28 kimeweka vizuri. Kitabu cha Hesabu 14:28 anasema nendo kawaambie kama walivyotamka ndivyo nitakavyowatendea. Kitabu cha Zaburi 45 mstari wa kwanza na wa pili anasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Kwa hiyo siku ya leo, jioni ya leo, tutakuwa hapa kila mtu na mshumaa wake, kila mtu na mshumaa wake, kila mtu na mshumaa wake. Tunatamka, tunatangaza, tunatamka, tunatangaza kwa damu ya Yesu kuhakikisha kwamba tunaanza mwaka na tunaumaliza mwaka bila kuwepo na kitu cha aina yoyote. Na nimekwambia ndani ya mwaka 2024 patakuwepo na nguvu ya kuinuka, patakuwepo na nguvu ya kustawi. Hapa ninataka tupate kujifunza vitu vya kuweka sawa, vitu vya kuweka sawa kabla hatujamaliza mwaka. Na maombi yetu ya siku ya leo yatakuwa ya kuhakikisha tunaweka hivyo vitu sawa kabla hatujamaliza mwaka. Kuna mambo ambayo yanabebwa katika mwaka. Kuna akiba ambazo zinabebwa katika mwaka. Mnapokuwa mnafunga mwaka na kufungua mwaka, sio kwamba tu mambo yanajiishiria kwa sio yanajiishiria. Kuna vitu ambavyo usipoviweka sawa utakwenda navyo ndani ya mwaka 2024. Kama unavyoona kuna vitu kwenye maisha yako unaweza ukatoka navyo mwaka 2023 vikakusaidia tena mwaka 2024. Sasa kuna na vitu ambavyo havifai wewe kwenda navyo ndani ya 2024. Na hii kitu cha kwanza ni uovu, akiba za uovu ambazo ulizifanya ndani ya 2023. Natakiwa kuomba toba juu ya uovu ambao ulifanyika aidha kwako wewe au kwenye familia yako, lakini unatakiwa kuhakikisha unaomba toba. Hii ni kutoka kwenye familia, kuiombea familia yako, kuombea hata watu ambao hawako. Biblia inatuambia, nitataka tupate kuanza kuangalia ndani ya Bible hapa. Tuangalie story moja ya Daudi. Tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Tuangalie katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 21. Hivi ni vitu vya kufikiria. Vinaweza vikawa vimefanywa na mtoto wako, wewe hujui. Daudi alikuwa hajui kwamba kuna mtangulizi wake alifanya mabaya. Sasa anasafiri katika miaka ambayo Mungu amemtabiria itakuwa miaka ya heri, itakuwa miaka ya amani. Anasafiri nayo akiwa na ukame, anasafiri nayo akiwa ni kukavu, anasafiri nayo akiwa hana furaha. Kuna vitu unaweza ukawa ulifanya ndani ya 2023, ulifanya majanga, ulifanya mabaya, ulinini, kumbe ni akiba uliweka. Kwa hiyo hivyo vitu usipofikiria, Usipoomba toba viondolewe, vitakuandama katika mwaka 2024. Kuna vinyongo unaweza ukawa kuna watu uliwakosea. Wewe unafikiri watu tu walikosea peke yako, kumbe kuna wewe watu uliwakosea, kuna watu ukwenda pamoja nao. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uvikirie, uviweke sawa ili mambo yapate kwenda vizuri ndani ya 2023, 2024. Tuangalie katika kitabu cha Samueli 21, Samueli wa pili sura ya 21. Tumefika hapo? Tumefika pamoja jamani? Katika kitabu cha Samueli, naomba mnisikilize kwa makini, kwa sababu haya ni mambo ambayo huwa yanajirudia rudia. Watu wanaondoka na maovu ya miaka ya nyuma. Ndio maana Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi hata wako, lakini sisi tunaendelea kuvuna maovu yao, mabaya yao. Ndio maana inatakiwa ifike revo au ifike sehemu utoke katika baadhi ya vitu, ufute historia ya vitu fulani ili upate kwenda katika historia iliyo mpya. Kitabu cha Samueli wa pili sura 21, ninataka kusoma hapo kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Yaani hii mwaka wa kwanza njaa ipo, mwaka wa pili njaa ipo, mwaka wa tatu njaa ipo. Sasa usisahau Daudi alikuwa ni mtu anamcha Mungu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na maarifa katika vitu vya kiungu. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na manabii wake. Bila shaka njaa mwaka wa kwanza watakuwa walijiuliza kitu gani kimesababisha njaa. Wakafika sehemu wakakaa chini sasa, wakaanza kutabiri, tunakataa njaa, Mungu katika jina Yesu tunaomba njaa iishe. Wameomba na kuomba na kuomba, lakini wanasahau kuna vitu kwenye miaka ya nyuma walitakiwa kuvikiria, hawakuvikiria. Walitakiwa kuviweka sawa, hawakuviweka sawa. Walitakiwa kuzungumza, hawakuzungumza. Kuna vitu lazima uvikirie ili mambo yaende sawa ndani ya 2024. Kuna vitu umefanya biashara ndani ya 2023 ikafeli, lazima ukirie kitu kilichosababisha why ifeli ili mambo yapate kwenda vizuri kabisa. Biblia inaendelea kusemaje? Mstari wa kwanza huo nasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu, mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua Wagibeoni. Kwa hiyo Mungu anakuja kumjibu, anamwambia hii shida Daudi, wewe uko safi, Daudi wewe uko sawa, lakini nyumba ambayo umekuja kuirithi, hiki kiti ambacho umekuja kukikalia, hiki ndo chenye shida, kilimwaga damu. Umekalia kiti kina damu, umeingia kwenye mwaka mwingine bila kukiria hiyo damu aliyoimwaga Sauli. Kuna wakati tunaingia kwenye maduka ambayo waliotoka wametoka vibaya. Kuna wakati tunapanga nyumba, waliotoka wametoka vibaya. Kuna wakati tunaingia eneo, waliotoka pale hawakutoka vizuri. Sasa kuna vitu ambavyo lazima tufikirie. Lazima unaweza ukawa ndani ya mwaka 2024, mwaka 2024 una mipango ya kuanza duka, lakini ili duka unalokwenda kulianza sio wewe ambaye umeanza hiyo frame. Kuna watu walishaingia na kutoka, kuna watu walishaingia na kufilisika. Wewe unapoingia kama hujakiria hivyo vitu, huo na uhakika kabisa unaingia na mikosi mingine, unaingia na kitu kingine, unaingia na jambo jingine, utajikuta unakwama, alafu utamuuliza Mungu mwaka kwa mwaka, unajikuta hauendi, unajikuta haupenyi, unajikuta usogei. Kuna vitu vingine unakuta unamaliza mwaka, lakini kuna watu wanakudai, na watu wanakudai. Sikubali kuingia ndani ya mwaka 2024 ukiwa na vitu vya namna hiyo. Lazima ukirie, lazima uweke sawa. Kama hauna, usije ukasema kwamba sina ukamkwepa. Nenda mwambie, ndugu yangu sina, lakini niwe radhi, itakupa fedha yako. Usiingie ukiwa na maneno, watu wanasema hili alilipaji, hili ni hivi, hili na dhulumu, hili nafanya nini. Clear kwanza vitu uviweke sawa. Lakini kuna mahali ambapo unakuta ulikosea, alafu wewe ulipokosea Ukachukulia simple sana, ukaomba tu Mungu ni rehemu, nisamehe, ukaenda mbele. Biblia inazungumza inasema, mstari unaofuata, mstari wa pili, ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli. Hawa hawakuwa watu wa Israeli, hawakuwa watu waliookoka, walikuwa ni watu wa mataifa. Nisikilize kwa makini. Nature katika ulimwengu wa roho, Mungu ameweka kitu ambacho kinaenda na principle, kinakwenda na kanuni. Kuna vitu vinakwenda na kanuni ambavyo ukiviolate nature inakushughulikia. Usiwatendee watu vibaya eti kwa sababu hawamjui Mungu. Usiwatendee watu vibaya eti kwa sababu ni maadui zako. Usiwatendee watu vibaya eti kwa sababu ni watesi. Biblia inasema hawa Wagibeoni hawakuwa wana wa Israeli, lakini katika nyakati za Yoshua walitenda hila. Walikuja wakamdanganya Yoshua, wakasema sisi tunatoka mbali kabisa. Yoshua akaingia kwenye mkataba pamoja nao, kaingia kwenye agano pamoja nao. Sasa Sauli alipoingia madarakani akaona hawa sio wana wa Israeli, hawa akawabagua, akaanza kuwachinja, kaanza kuwaua, kaanza kuwafyekelea mbali, kaanza kuwatoesha. Lakini Biblia inazungumza Daudi anaingia kama mtu mwenye haki madarakani, anaingia kwenye msimu mpya, kwenye mwaka mpya, anashangaa, anaanza na njaa, anaanza na ukame, anaanza na dhiki, anaanza na tabu, anaanza na mambo magumu kabisa. Lazima ukirie. Kuna watu ambao unakuta mwaka 2023 kule uliingia kwa uhusiano, ukachumbia, ukanini, rafiki, mambo yakavunjika, ukaondoka ukiwa na moyo umeumia, umefanya nini? Lazima ukirie, uombe toba kabisa unapoingia 2024, ukatishe. Na ukitoka, kuna watu unatoka huko nyuma alafu unakuja kuanza kitu kile kile cha kule nyuma, utabaki pale pale, utakuwa unaleta vitu vile vile vya nyuma unavileta mbele yako. Biblia inazungumza hapa, tuendelee kusoma. Biblia inasemaje? Biblia inazungumza inasema, ila ni masalio ya Waamori na wana wa Israeli walikuwa wamewapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Mstari wa 3, basi Daudi akawaambia hawa Gibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubarikia urithi wa Bwana? Ni kitu gani nifanye ili mpate kubariki urithi wa Bwana? Kuna vitu ambavyo lazima ujiulize, ni vitu gani nifanye ndani ya 2024 ili kukiria mambo ya nyuma, ili kukiria maovu ya nyuma, ili kukiria vitu nilivyovitenda nilipokosea vitu vya nyuma, ili nipate kwenda mbele. Na hapa kuna vitu ambavyo ninataka nipate kuzungumza, ila kabla sijazungumza tuangalie katika kitabu cha Zaburi. Angalie katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 40 mstari wa 12. Kitabu cha Zaburi ya 40 mstari wa 12. Tumefika. Anzie kuanzia mstari wa 11. Nasema, nawe Bwana usinizuilie rehema zako, fadhili zako na kweli yako na zinihifadhi daima, kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizunguka mimi, maovu yangu yamenipata, wala siwezi kuona. Kilichompata sio maovu ya wengine, maovu ya kwako wewe mwenyewe.
Kuna mambo ambayo umeyafanya we mwenyewe yanakupata, yanakufuata, yanakufuatilia, yanahakikisha kwamba huwezi ukaona mbele yako, huwezi ukaona mema mbele yako, huwezi ukaona mazuri mbele yako, huwezi ukaona kesho mbele yako. Ndio maana hapa nakufundisha kwamba kuna vitu vya kukiria, kuna vitu vya kuweka sawa, kuna vitu vya kuhakikisha umevitengeneza kabla hujavuka 2023 kwenda 2024. Usikubali kwenda 2024 ukiwa na maovu ya nyuma, ukiwa na mabaya ya nyuma, ukiwa na uchungu wa nyuma, ukiwa na kutokujisamehe kwa nyuma. Hapa ninahitaji kupata kuzungumza vitu vya kufanya ili kukiria. Kitu cha kwanza cha kufanya ili kuhakikisha kwamba unavuka mwaka wa 2023 kwenda 24 vizuri, lazima kwanza ujisamehe wewe mwenyewe. Lazima ujisamehe wewe mwenyewe. Mwambie mwenzako ujisamehe wewe mwenyewe.
Ujisamehe wewe mwenyewe.
Mwambie tena ujisamehe wewe mwenyewe.
Ujisamehe wewe mwenyewe.
Biblia inazungumza amri ya pili ambayo Mungu alisema ni umpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ni amri ya ngapi? Ya pili. Amri ya kwanza ni sikia, e Israeli, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, fahamu zako zote, akili yako yote, nguvu yako yote. Lakini ya pili inakuja kwako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa namna nyingine anasema umpende kama unavyojipenda. Kuna watu hatujipendi, kuna watu tunajichukia, kuna watu tunafika sehemu tunajiona hatufai. Kwa maana yake hatutimizi amri ya pili. Kwa sababu huwezi ukasema nampenda jirani yangu. Biblia inasema unatakiwa kumpenda kama unavyoipenda nafsi yako. Kama hauipendi nafsi yako, ni ngumu kumpenda jirani yako. Ambie mwenzako, kama uipendi nafsi yako,
Kama huipendi nafsi ni ngumu kumpenda jirani yako.
ni ngumu kumpenda jirani yako. Watu wote wanaojinyonga ni kwamba hawapendi nafsi zao, na kwa sababu hawapendi nafsi zao, hata waseme wanawapenda majirani zao, hawafai, hawapendi. Kwa sababu amri ya pili ni kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako, kuimaanisha unatakiwa kujipenda kwanza kabla hujampenda jirani yako. Katika kujipenda kunajumlisha kujisamehe. Kuna mambo mengi unakuta umejifanyia au umeyafanya juu ya nafsi yako, unajihukumu, unabaki kujilaumu. Kuna makosa mengi unayafanya, hauna mtu yeyote wa kumlaumu, hauna mtu yeyote wa kumwambia amekukosea, ila wewe mwenyewe unabaki kujilaumu kwa vile vitu ulivyovifanya. Na kila unapotembea nafsi yako inabaki kukuhukumu, nafsi yako inabaki kukuonyesha kwamba wewe ni mkosa. Ndio hiki ambacho Daudi alikuwa anazungumza hapa, mstari wa 12. Anasema, kwa maana mabaya yasiyohesabika yamenizunguka mimi. Mimi nimefanya mabaya ambayo hayahesabiki. Mimi nimefanya majanga ambayo hayahesabiki. Hata nikijitazama naona kama mkosa, najiona kama nina hatia. Hivi vitu nimevifanya. Kuna vitu ambavyo watu mnavifanya kwa njia za sirisiri, hakuna mtu anayekuona, hakuna mtu anayekujua, lakini nafsi yako inabaki kukusuta, nafsi yako inabaki kukwambia wewe umekosea, wewe ni mkosaji, wewe ni 1 2 3. Lazima kwanza ujisamee katika hayo kama unataka 2024 uende vizuri. Biblia inaendeleaje? Inasema maovu yangu yamenipata. Kinachokuja kukusumbua usipojisamehe ni yale maovu yako uliyoyatenda, yataendelea. Kama usipojisamehe ukakubali kwamba hiki kitu nimekifanya, ninajisamehe, na ukakubali, ukawa unafanya, unaendelea kuwa na hatia, unafanya, unaendelea kujilaumu, unafanya, unaendelea kujihisi kana kwamba wewe ni mnyonge, utaendelea kufanya kosa lile lile mpaka 2024. Kwa sababu mara nyingi kitu unachokifanya ukabaki kujihukumu, ukabaki kujilaumu, huwa unarudia kukifanya tena na tena na tena. Lazima ujisamehe. Mwambie mwenzako, lazima ujisamehe. Mwambie tena, lazima ujisamehe.
Mwambie tena, lazima ujisamehe na uanze tena upya. Kuna mipango mingi unakuta ulikuwa umeipanga, ulikuwa umepanga kwa habari ya mipango umepanga ndani ya mwaka 2023 kwamba utatimiza malengo fulani, ukuweza kuyatimiza, lazima ujisamehe. Usijilaumu kwa sababu ya kutokutimiza. Kwa sababu unaweza ukaendelea kujilaumu, ukaendelea kujilaumu hata mwaka 2024 ukajikuta hakuna chochote unachokitimiza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza, jisamehe. Sehemu ya kwanza, ukishajisamehe ndo uanze tena upya. Uanze tena upya. Jisamehe katika mipango yako ya sirisiri uliyokuwa umeiweka ambayo hukuitimiza. Jisamehe katika maovu yako ya sirisiri. Angalia katika kitabu cha Zaburi ya 22. Kitabu cha Zaburi, no, Zaburi ya 19. Zaburi ya 19 mstari wa 12 mpaka 13. Lazima ujisamehe na maovu yako ya siri. Mwambie Mungu ni rehemu, mwambie Mungu nisamehe, na uanze kuishi maisha mazuri, maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu. Usianze kwenda ndani ya 2024 kama haujajisamehe, kama bado unajilaumu. Hakikisha unakiria, unakwenda unatafuta sehemu yako. Na hapa tutakapokuwa tunaomba hapa, omba ukiwa unaimaanisha, ungama uovu wako, ungama dhambi zako, ya kwamba Mungu nimekukosea ndani ya mwaka 2023, nilikukosea, nilitenda maovu. Na hapa pia tutaomba juu ya nchi yetu, Mungu airehemu. Hivi mnavyoona mvua zinakuwa za shida, hii sio kawaida, hii sio kitu ya kawaida. Biblia inasema Mungu huwa akiadhibu, anaweza akaadhibu kwa kukosa mvua. Mnajifunza kilichotokea wakati wa Eliya, watu walipogeukia mabali, mvua ilikatika kabisa kwa miaka 3 na miezi mingapi? 6, ili watu wapate kurejea. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba hata kama watu wote wanaonekana, kwa sababu Tanzania ndo nchi pekee ambayo watu wote wanaonekana ni wacha Mungu. Ndo nchi pekee kabisa ambayo kila ukimgusa anakwambia mimi ninamjua Mungu, mimi nina Mungu, Mungu ni wa kwetu sote. Tanzania ndo nchi pekee. Wengine huwa anajitambulisha anasema hata Mungu hayupo, lakini Tanzania huwezi ukasikia wakiwa wanafanya maovu ya sirisiri, wakiwa wanafanya vitu vya viovu vya sirisiri. Kwa hiyo utakapokwenda kuomba, tutakapokuwa tunaomba toba ya wewe kujisamehe, kujitamkia nafsi yako mema. Kuna watu mmekuwa mkisemesha nafsi zenu mabaya, unaisemesha nafsi yako, hivi mimi kweli ninafaa? Hivi kweli mimi ni nini? Hivi kweli mimi nitafanikiwa? Hivi kweli mimi na nini? Hayo mabaya uliyoisemesha nafsi yako, unatakiwa kujisamehe na kuitamkia nafsi yako mambo yaliyo mema. Kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa 12. Tumefika hapo. Zaburi ya 19 mstari wa 12. Nahitaji tusome, watu waliofika tupate kusoma. Jifunze kujisamehe, jifunze kutokujilaumu. Umekosea, kuna vitu ukishakosea haviwezi vikabadilika. Unajifunza kutokujilaumu. Kilishatokea unaachana nacho, una focus mbele. Huwezi ukaenda mbele ukiwa unageuka nyuma. Kuna watu wengi ambao wamekwama, wamekwama tu ni kwa sababu kila wakati wanapotaka kupiga hatua wanaangalia nyuma walipotokea. Ukiangalia nyuma huwezi ukafika. Biblia inazungumza wakati watu malaika anatoa wakina Lutu katika nchi ya Sodoma na Gomora, aliwaambia jihadharini, msigeuke nyuma, msiyatamani ya nyuma. Kuna watu wanageuka, wanaanza kutamani maovu waliyofanya ndani ya 2023. Anatamani kama wana Israeli walitamani mabaya waliyofanya wakiwa Misri. Mungu anawaambia huu ni mwaka mpya kwenu, hii ni siku mpya kwenu, mchinje Pasaka. Lakini wao wakati wanaanza mwaka wanaanza kukumbuka, unajua kule Misri palikuwepo na matango, palikuwepo na sufuria, palikuwepo. Wanatamani maovu ya Misri, wanatamani maovu ya 2023. Usitamani mabaya uliyofanya ndani ya mwaka 2020 na ngapi? 23. Yaache, wala usiyafikiri.
Wala usiyakumbuke. Tulisoma katika kitabu cha Isaya katika siku zilizopita 43:18 kwamba msiyakumbuke ya zamani, msiyakumbuke yaliyokwisha kufanyeje kupita, yale mabaya yaliyokwisha kupita achana nayo. Tumafanikio tudogo twa mwaka uliokwisha kupita achana nato, focus mbele. Kitabu cha Zaburi ya 19 mstari wa 12 anasemaje? 1, 2, 3 tusome.
Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake?
Ni nani awezaye kutambua makosa yake? Vitu ulivyojikosea we mwenyewe. Maana yake watu wengi tuko tayari kutambua makosa ya wengine. Sijui tuko pamoja? Kuona kwamba fulani amekosea tuko wepesi. Kujua kabisa fulani hapa amenikwaza ni rahisi kabisa. Lakini kujua kwamba fulani wewe ulimkwaza, hiyo ni ngumu. Au ninadanganya? Kujua fulani amekosea, yani unamuona kabisa fulani amekosea ni rahisi. Lakini kuja wewe mwenyewe kujitambua kwamba mimi nimekosea, Biblia inasema ni ngumu. Usinikasirikie. Na wewe unakosea. Na wewe unafanyeje?
Makosa.
Unakosea. Kwa sababu kuna watu wengi kulingana na kitabu cha Zaburi anasema ni nani anayeweza. Ndio maana wakati mwingine ukiambiwa umekosea usilalamike. Ukiambiwa umekosea usije ukaanza mimi hapana, usijitetee. Kubali kwamba nimekosea. Kwa sababu Biblia inazungumza, inasema mstari wa 12, ni nani awezaye kutambua makosa yake? Tuendelee kusoma, anasemaje?
Unitakase na mambo ya siri.
Hebu tusome kwa pamoja, kama hawa mtaki mnafikiria hamna mambo ya siri. Mnayo ambayo huyazungumzi huyasemi, lakini unayo. Anasemaje?
Unitakase na mambo ya siri.
Unitakase na mambo ya siri. Unahitaji kujitakasa na vitu vya siri ulivyovifanya kimya kimya. Hakuna mtu ulimshirikisha, hakuna mtu anajua, lakini Mungu anajua. Hakuna mtu ulimwambia, ulifanya kimya kimya. Na vingine ni vya aibu mpaka ukifikiri kwamba vikijulikana, yani umevifanya ni makosa, lakini unamwomba Mungu visijulikane kabisa. Wewe unafikiri Natania, muulize Daudi. Daudi alimchukua mke wa Uria akazini naye, lakini akaenda mbali na hapo akamua mume wake, alafu akaficha kabisa. Yani nafikiri kwenye prayer zake ilikuwa ni Mungu lisijulikane mahali popote, lisisikike mahali popote. Ndo hapa anafika level, anajua hawezi kumove mbele, hawezi kuendelea. Kazaa mtoto akafa, hawezi kuendelea kwa sababu anajua kuna vitu vya siri. Akazungumza kasema, ni nani awezaye kutambua makosa yake? Unitakase na mambo ya nini? Ya siri. Kuna mambo umefanya siri, taki hata mtu fulani ajue, unayanyamazia. Tunakuona unakuja tu church, unakuja tu church, lakini unayo unayajua kabisa hiki ni kitu ambacho hakifai, unacho wewe mwenyewe. Lazima ujitakase kabla hujaenda ndani ya 2024. Usibaki na hayo mambo, usibaki na ujisamehe, ujisamehe, ujitakase. Mwambie Mungu, nitakase, nisamehe. Kuna vitu ambavyo ni vitu vya siri, unavijua wewe tu na Mungu wako, unatakiwa kumwambia. Biblia inasema mstari wa 13, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ya kuomba utakaso juu ya nafsi yako. Unatengeneza, namwambia Mungu nitakase na mambo niliyokukosea mimi binafsi. Hapa sio toba za wengine, kwa sababu watu tukianzaga kuomba unasikia mtu anasema, Mungu katika jina la Yesu ninakuja kwako unisamehe. Amesharuka tu, akisema tu nisamehe mara moja amesharuka. Unisamehe maovu ya baba zangu. Baba zako ndo walitenda maovu peke yako. Unisamehe maovu ya baba zangu, walitenda dhambi. Wao walifanya, wewe ya kwako. Haya ndiyo tunayoanza nayo. Usivuke 2024 ukiwa na vitu ambavyo umevishikilia, ukiwa na vitu ambavyo hujajisamehe. Kuna vitu umejikosea, kuna vitu ulifanya hukutarajia, ukaja kujikuta na matokeo tofauti na ambavyo hukutarajia. Unajua kosa moja Linaweza likamsababisha mtu mwingine kufanya kosa jingine. Sijui tuko pamoja? Daudi kosa alilokuwa amelifanya, yeye hakuwa anajua kwamba litampelekea kwenye makosa mengine. Kazini alitakiwa kutubia tu uzinzi wake na akaachana na hayo mambo, lakini hakuna nini, akaficha hilo kosa, akaendelea kujihukumu yeye mwenyewe. Likaja jingine, mtu kabeba mimba, anafanyeje? Kaanza kuwaza, anawaza, haoni namna ya kutoka kwenye hilo kosa, anaona njia rahisi ni ya kumuua huyo mtu. Kwa hiyo kosa moja limeanzisha kosa jingine. Unaweza ukawa ulidanganya, kamwona mtu kamwambia 1 2 3, umemdanganya. Lakini kudanganya, umeona sasa huu uongo umeshajulikana, mtadhibitishaje kwamba kile nilichokidanganya sio uongo? Unatafuta namna, unaharibu kitu ili kionekane ulichokuwa unakisema ni cha kweli. Yamekuwa makosa mawili. Lazima uhakikishe unatubia uovu wako, unatubia dhambi zako, unamwambia Mungu, ni rehemu, nisafishe na maovu yangu ya siri. Na wewe ujisamehe nafsi yako juu ya vile vitu ambavyo ulikuwa unajihukumu, unajiona umetenda kana kwamba huwezi ukasamehewa. Kuna makosa unatenda unajihisi kana kwamba huwezi ukasamehewa. Mungu yuko tayari kusamehe kila maovu. Nimalizie hapo kwa kusoma kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Mungu yuko tayari. Haijalishi dhambi hizo ulizozitenda ni nyekundu sana, haijalishi ni mbaya sana, Biblia inasema yeye yuko tayari kusamehe. Mungu anasamehe. Mungu anasamehe pale mtu anapoomba msamaha. Anasema njoo tusemezane, njoo tuzungumze. Na siku ya kusemezana ni leo. Ukimwambia Mungu ni rehemu juu ya maovu niliyoyafanya ndani ya 2023, niliyoyafanya ndani ya mwaka 2023, yanayonizuia kufanikiwa, yanayonizuia kwenda mbele, yanayonizuia kupiga hatua, yanayonizuia kusonga mbele, yanayonifanya nilie, yanayonifanya nihangaike, yanayonifanya niteseke. Daudi alisema maovu ya kwangu yanapiga mbio, yanajiweka mbele yangu. Kitabu cha Isaya. Tuangalie katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya kwanza. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Mungu yuko tayari. Yeye hana kwele na wewe. Yeye hana shida na wewe. Anachosubiri tu ni kweli iliyoko ndani ya moyo wako. Biblia inasema Mungu anapendezwa na ukweli unaotokea katika moyo wa mtu. Anapendezwa na ukweli unaotoka katika moyo wa nini? Wa mtu. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 18. Anasemaje? Anazungumza, anasema haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Njoni tufanyeje? Tusemezane. Anasema uje tuzungumze, uje tuseme, uniambie. Anazungumza, anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, ujapokuwa umetenda dhambi, umemwaga damu ya mtu, lakini usitoke hapo ukaenda kumwaga damu ya mtu ukasema utasamehewa. Ila kama uliwahi kufanya katika nyakati hizo bila kujua, bila kujua. Watu wanafikiri kumwaga damu ya mtu ni mpaka ukabe tu. Hapana, naweza ukawa ulishiriki katika kutoa mimba, ulishiriki katika kumshauri mwingine atoe, au kumshauri mtu aende kumwambia mwingine atoe. Huo wote ni umwagaji damu. Umeshiriki katika damu isiyokuwa na nini? Na hatia. Biblia inazungumza, inasema, lakini ulishiriki vitu vya namna hiyo bila kujua. Kipindi kile hujaokoka, unaona ni kitu cha kawaida, unaona ni kitu ambacho ni simple kabisa. Hii kitu ina madhara yake, hivyo vitu vina madhara yake. Biblia inasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Mungu anakutakasa. Uliweza pengine ulishiriki kamshauri mtu aende kwa mganga, kumbe wewe ulipompeleka tu kwa mganga, mganga akamshauri ili afanikiwe lazima akawe katoto kake kwa kwanza. Hakurudi kukuambia wewe kwamba nimekwenda kukanyongelea mbali katoto kangu kwa kwanza, lakini ulimpeleka wewe akanyonga. Maana yake na wewe hiyo dhambi ulishiriki. Sasa Biblia inasema njoni tusemezane. Lazima umwambie Mungu, nimetubu, unirehemu, unisamehe na utoke huko. Na wewe ujisamehe kwa makosa uliyoyafanya. Ujisamehe, uiambie nafsi yako, mimi nimejisamehe, sitarudia vitu vya namna hiyo. Mungu anarehemu.
Biblia inazungumza, nasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Kama mkubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ukikubali ukaenda ukaomba toba, Biblia inasema kuna mazuri, kuna mema yataanza kutokea kwako, kuna mazuri, kuna ya furaha yataanza kuja katika maisha yako.